Vikali ukatili wa polisi kwa waandamanaji, akihoji kwamba maafisa hao walitumia nguvu kupita kiasi. Akiongea katika hafla ya kuchangisha pesa kaunti hiyo, Savula amemtaka inspekta wa polisi Japhet Koome kuhakikisha maafisa wake wanatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Aidha, ametoa mwito kwa Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kukumbatia amani.
Nauliza Inspector General wa Polisi naye waziri wa Internal Security, nataka institute measures tuchunguze wale askari wale wanatumia bunduki vibaya saa hii ya maandamano. Katiba Article 37 nasema you are free kuandamana, hata kama Savula hawafanyi kazi vizuri ama Pius hawafanyi kazi vizuri, mnaenda hapo kwa barabara mnaandamana, maana mnaandamana peaceful demonstration, sio demonstration ya vita, demonstration ya kuenda kuipa vitu, sio ya kutupia polisi mawe. Lakini hapa penye tuko leo hapa Chevaywa Ward, kijana wetu mwenye hakuwa na mawe kwa mkono, mwenye hakuwa na bunduki kwa mkono, mwenye hakuwa na silaha kwa mkono, hakuwa hata na kisu, polisi wanapiga risasi wanamuua. Baba yake ndio huyu hapa, wamemuua huko Nairobi, amepigwa risasi. Tunaambia polisi, please act professionally. An innocent boy kama huyu mnapiga risasi anakufa. Mzee, pole pole pole, tutasaidiana kwa hii matanga. Pole pole. So nataka maandamano ifanyike peacefully na polisi wasitumie excessive force. But the solution to this problem ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, yeye ndio rais, yeye ndio ana instrument of power. Aite Raila, wakae pamoja, gharama ya maisha irudi chini na hii maneno hii ishe, hivyo tu.
Namna kwenye spoti ni kwamba timu ya taifa ya raga ya vijana chini ya umri wa miaka